Say bye bye. 'Cause my dream was to love you till I die. Hey, and I know I'm gonna miss you. Especially when I'm too sober. I'm too sober. It's okay, mama, I'm gonna be. Hey, such a shame, mama, you thought it was games, mama. Ooh. Seven.
Yes, mtazamaji wa Fety Media, ni matumaini yangu umzima wa afya kabisa. Kama kawaida yetu kuletea habari mbalimbali kuhusiana na burudani, lakini pia habari mbalimbali kuhusiana na mikasa, kuhusiana na habari za michezo pia tunadili nazo hapa hapa Fety Media. Leo nimekuletea habari kubwa sana ikimhusu mtu mzima Harmonize katika tour yake huko nchini Marekani. Harmonize ni msanii ambaye ameweza kufanya mambo makubwa sana ukizingatia na Harmonize akiwa na hit song ya Single Again imeweza kufanya mambo makubwa sana huko nje na ndani ya nchi, kwa sababu mapokezi yake yamekuwa ni makubwa, so Tanzania tu, so Africa. Kwa kikubwa ni kukumbusha kwa wewe mtazamaji wa Fety Media ambaye ndo kwa mara ya kwanza nataka kujiunga na familia hii ya Fety Media, utasubscribe na pia utabonyeza alama ya notification ama alama ya kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza zaidi kupata habari zetu. Kama unavyoona Harmonize show zake jinsi zinavyojaa hapo, unaona watu wamefurika, wanawasha mataa. Sasa bwana Harmonize ameweza kuwa ni msanii wa kwanza kutoka Tanzania ambaye anafanya makubwa sana nchini Marekani, na ameweza kukaa kwa muda mrefu kidogo, yapata kama mwezi na siku kadhaa hivi yupo nje. Kwa hiyo bwana, mapokezi yake yameweza kuwa ni makubwa, naweza kusema Harmonize wazungu wamempokea. Ya Harmonize ameweza kutoka kwa mara nyingine tena. Kama unavyoona balaa la show zake kila akiperform. Kwa hiyo kuna surprise nyingi sana zimetokea kwa Harmonize. Naweza nikasema kwamba Harmonize ni msanii ambaye kwa sasa hashikiki so ndani ya nchi tu, bali ni dunia kwa ujumla. Kwa hiyo watu wengi wameongea mambo mengi sana kuhusiana na swala la Harmonize na tour zake, anaweza kafika mbali zaidi. Wasanii wengi wamempongeza kwa kile ambacho ameweza kukifanya. Kama unavyoona watu kibao wanajaa katika show zake. Watu wana uitikio hususan hii nyimbo yake ya Single Again. Kama unavyoona mataa hapo, shangwe. Hii inaonyesha ni love kubwa sana kwa Harmonize na pia inaonyesha ni game la Bongo Flava linazidi kusonga mbele. Kama unavyoona mataa, ukumbi umefurika watu. Hii ilikuwa ni nadra sana kwa wasanii wa kibongo. Unaweza kuona amepiga hatua kubwa sana na ndio maana anaendeleza hatua zake huko nchini Marekani. Kwa hiyo mambo mengi sana ambayo yatakuwa yanaendelea huko, tutaendelea kujuzana hapa Fety Media. Nikukumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, utasubscribe hapo chini na pia alama notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza zaidi. Kama unavyoona mapokezi hayo, watu kibao na pia wakiwa wanaitikia. Ni nadra sana msanii akiperform nyimbo afu watu wanakuwa wanauimba, yani upati shida.